Ambalo kimsingi sana na kipekee unahitaji kupata maarifa ya kukusaidia ili uweze kuona matokeo. Na mimi kama mwalimu sikufundishi habari ya sadaka kwa sababu utoaji sadaka. Ninakufundisha ili uweze kuona matokeo. Tumesikia hapa hata kwa yakuu amesema umepata milioni 100. Ninajua ni wewe pia umetoa sadaka. Kwa hiyo sina mashaka na utoaji wako wa sadaka, lakini natamani tujifunze walau unapotoa sadaka uone matokeo katika maisha kwako, sababu ni kitu ambacho hakikwepeki. Kila mmoja amekuja mbele za Bwana hapa na atakuja mbele za Bwana kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka. Ni kitu kisichokwepeka. Kwa hiyo lazima tujifunze Biblia imeweka maarifa gani ya kutusaidia ili unapokuja mbele za Bwana uone matokeo kwenye utoaji wako wa sadaka. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako ya kwamba natamani uone matokeo kwenye kutoa sadaka. Ongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana ambao pia wamekuwa wazito kutoa sadaka ni kwa sababu wanatoa sadaka na wengine hawaoni matokeo katika utoaji wa sadaka. Kwa akishaona haoni matokeo kwenye utoaji wa sadaka, anapunguza kiwango cha utoaji wake wa sadaka na kule kujitoa. Lakini nataka nikuambie, mtu anayetoaga sadaka na kuona matokeo huwezi kumzuia kutoa sadaka. Na mimi nikwambie, kuna watu wengine ukizungumza kitu cha sadaka wanakasirika. Kwa nini? Hawajui nguvu iliyoko kwenye utoaji wa sadaka. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie unaposikia swala la sadaka unafurahi au unachukia? Kuna amenyamaza, wewe niangalie huku mbele, unaelewa vizuri. Yaani kuna watu ukizungumza swala la utoaji wa sadaka huku ndani ni huzuni kabisa. Na kuna watu kanisani kiongozi wa ibada angesahau sadaka, wakitoka pale nje wanamshukuru Mungu, Baba asante, amesahau sadaka kabisa. Wako Wakristo wa namna hiyo. Lakini kuna mtu mwingine asipotoa sadaka anasikitika. Mbona kama mtumishi anataka kutunyima baraka? Mbona kama mtumishi kuna kitu anatuzuia kwetu? Kuna watu sadaka kwao ni kipaumbele, wanafurahia utoaji wa sadaka. Lakini kuna watu wengine ukizungumza swala la sadaka kwao ni mzigo mzito. Na ndio maana kuna watu utasikia kwa mtaani wanasema sadaka ni nyingi, lakini hajui umuhimu wa utoaji wa sadaka. Mwambie jirani yako, kuanzia leo unaposikia swala la sadaka furahi. Hapo kuna mtihani. Sasa andika, wale ambao tunaandika sadaka, andika, nianzie hapo nifundishe vitu kadhaa. Sadaka ni njia mojawapo, andika nikusaidie. Sadaka ni njia mojawapo inayoonyesha mambo yafuatayo mbele za Mungu. Sadaka ni njia mojawapo, ziko njia nyingi, lakini nakufundisha kama sadaka. Sadaka ni njia mojawapo inayoonyesha vitu vifuatavyo mbele za Mungu. Kwa hiyo unapokuja kutoa sadaka inawakilisha, inaonyesha vitu vifuatavyo ambavyo nataka nikufundishe vitu viwili kati ya vitu saba nilivyo navyo hapa, nikufundishe tu vitu viwili. Na hapa nimeandika, sadaka si swala la kutoa mali pekee, bali ni lugha ya moyo, ni lugha ya moyo, ni lugha ya moyo inayodhihirisha mambo yafuatayo. Sadaka si swala la kutoa mali pekee, bali ni lugha ya moyo. Hebu mwambie jirani yako, sadaka ni lugha ya moyo. Ongea naye tena kwa vizuri, mwambie sadaka ni lugha ya moyo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine moyo wako huwezi kuzungumza chochote, lakini unapokuja na sadaka, sadaka ni lugha ya moyo inayodhihirisha mambo yafuatayo mbele za Mungu. Kwa hiyo unapotoa sadaka, kuna vitu vinadhihirishwa mbele za Mungu. Mungu anaitazama ile sadaka kwa vitu vifuatavyo ambavyo nakuonyesha. Kitu cha kwanza ambacho sadaka inadhihirisha, kitu cha kwanza ambacho sadaka inadhihirisha, andika. Ni kitu cha kwanza ambacho sadaka inadhihirisha. Sadaka inadhihirisha, andika kitu cha kwanza. Sadaka huonyesha upendo wetu kwa Mungu, upendo wetu kwa Mungu, upendo wetu kwa Mungu. Kitu cha kwanza ninachotaka nikuonyeshe, sadaka inaonyesha upendo wetu kwa Mungu. Mwambie jirani yako, upendo wako kwa Mungu. Mwambie tena, nataka msisinzie, sema upendo wako kwa Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza nachotaka nikufundishe na nitakufundisha cha pili tutamaliza. Sadaka inaonyesha kiwango cha upendo wako kwa Mungu. Na ndio maana mtu yoyote anayependa hutoa. Bwana asifiwe sana. Ukimpenda mtu utajitoa kwa ajili yake. Kwa hiyo mtu yoyote anayekuambia Nakupenda na atoi, huyo ni mwongo. Biblia inazungumza katika kitabu kile cha tuanzie Yohana 3:16, tuseme ni mstari wote ambao tunauelewa. Tuanze 1 2 3, Yohana 3:16 unasemaje? Twende. Sasa mlikuwa mna testi, tusome kwa sauti. 1 2 3, twende. Unaona mstari vizuri? Hauna maelezo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, na alipoupenda ulimwengu akatoa. Manake anadhihirisha, sio kwamba alitupenda kwa mdomo. Tuna watu tunapenda kwa midomo. Yaani mtu kukuambia nakupenda mdomoni ni swala la kawaida, lakini Mungu akadhihirisha upendo wake katika hali ya ubinadamu. Anasema akamtoa mwanae wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mtu yoyote anayekuambia mtumishi nampenda Mungu, atatoa kwa ajili ya Mungu. Hawezi kununa kwa ajili ya Mungu. Ukizungumza kwa habari ya sadaka, hawezi, atakuwa na furaha. Kwa nini? Ni mtu mwenye pendo. Midomoni watu wengi tunasema tunapenda, lakini kwenye tendo, muulize jirani yako, kwenye matendo unatoa? Bwana asifiwe sana. Ile jambo la kuinua mikono kusema Yesu nakupenda ni simple. Hata wachawi wanaweza kusema Yesu nakupenda. Hata wasiompenda, hata wapagani wanaweza kusema Yesu nakupenda. Lakini nataka nikusaidie, Mungu anapima pia kiwango chako cha upendo kwenye eneo la utoaji. Kama yeye anasema alitupenda akatoa, manake mimi na wewe pia tukipenda tutatoa. Mwambie jirani yako, ukipenda utatoa. Amen. Watu wa Mungu tunaelewana vizuri. Kitabu cha Kutoka, tuangalie hapo Kutoka 25. Kutoka 25 mstari wa kwanza. Kutoka 25 mstari wa kwanza, Kutoka 25 mstari wa kwanza na wa pili, nisome hapo. Kutoka 25 mstari wa kwanza na wa pili. Kutoka 25 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Umeelewa hicho kitu? Wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Moyo wake wampa kupenda. Maana yake Mungu akulazimisha yeyote. Maana yake kwa tafsiri nyingine anasema kama mtu ananipenda mwambie atoe. Yeyote ambaye moyo wake wampa kupenda. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anapima kiwango chetu cha upendo sio kwa maneno matupu, wakati mwingine pia kwa njia ya sadaka. Mtu yeyote anayempenda Mungu huwa anapenda pia kutoa. Ndio maana ukimuelewa mtu vizuri kabisa utajiuliza, unauliza na watu, jamani, nimpe zawadi gani ambayo atafurahia? Nijitoeje kwake afurahie? Wale ambao tunawapenda tuko kwenye ndoa, unajiuliza nimbebee zawadi gani mke wangu nampenda ambayo atafurahi? Nimpe zawadi gani mume wangu ambaye atafurahi? Ni mtu unayempenda, unamthamini na unajaribu kutafuta ni kitu gani umpe ili aweze kufurahi. Swali langu, wale tunaompenda Mungu ni wangapi tunajiulizaga tunamtolea nini Mungu? Bwana asifiwe. Ulishawahi kujiuliza swali ya kwamba nitoe nini kwenye maisha yangu ambacho kitamfurahisha Mungu aliye hai? Sinampenda Mungu, nataka nitoe kitu kizuri ambacho kitamfurahisha Mungu. Kwa eneo la kwanza la utoaji wa sadaka, Mungu upima upendo wetu kwake. Jambo la pili ambalo nataka tukae hapo kidogo, tumalizie hapo. Andika jambo la pili, sadaka huonyesha. Andika sadaka huonyesha, ili tukae hapo kidogo, na Jumapili mna shukrani. Sadaka huonyesha shukrani kwa Mungu kwa wema wake. Andika hicho, tukae hapo sasa, tumalizie hapo. Sadaka inaonyesha shukrani kwa Mungu kwa wema wake. Sadaka inaonyesha shukrani kwa Mungu kwa wema wake. Nizungumze mambo machache kwa ajili ya hichi kipengele. Nizungumze mambo machache kwa ajili ya kipengele. Wale wanaoandika, andika sentensi hii. Wale wanaoandika, andika sentensi hii. Andika sentensi hii. Andika sentensi hii. Shukrani inapaswa kuwa sehemu ya maisha yetu. Shukrani inapaswa kuwa sehemu ya maisha ya kwetu. Shukrani Na sio tukio, bali inapaswa kuwa sehemu ya maisha au tabia inayotakiwa kuwa nayo. Shukrani inapaswa kuwa sehemu ya maisha yetu. Na hapa nimeandika nikasema, shukrani sio tukio, ni tabia inayotakiwa kuwa nayo. Kitabu kile cha Wakolosai 3, tusome kwa haraka tuvuke hapo. Wakolosai 3:15, Wakolosai 3:15, Wakolosai 3:15, Wakolosai 3:15, Wakolosai 3:15. Tuangalie Biblia inasemaje. Wakolosai 3 mstari wa 15 anasema, na amani ya Kristo iamue moyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Hebu sema tena iweni watu wa shukrani. Naomba ile sauti yako nzuri, sema tena iweni watu wa shukrani. Kwa hiyo sadaka pia inaonyesha kiwango chako au moyo wako wa shukrani mbele za Mungu kwa wema na fadhili za kwake. Kwa unapokuja na sadaka yoyote madhabahuni pa Bwana, leo tutatoa sadaka ya fungu la 10. Unapokuja na sadaka yoyote mbele za Bwana, Mungu anatazama moyo wa shukrani mbele zako. Sasa anasema tena iweni watu wa shukrani. Shukrani sio tabia, kwa sababu kuna watu wanasubiri Mungu afanye ndipo washukuru. Hiyo hapana. Shukrani ni sehemu ya maisha, inatakiwa kuwa tabia ya maisha ya kwako, tabia ya maisha ya kwako katika maisha yako ya Ukristo. Nachotaka nikuonyeshe kuwa mtu wa shukrani. Hebu mwambie jirani yako kuwa mtu wa shukrani. Ongea naye mwambie kuwa mtu wa shukrani rafiki. Kwa unapokuja na sadaka yako unaonyesha shukurani yako ambayo ndiyo tabia yako inayotakiwa kujengeka ndani ya maisha ya kwako. Sasa nizungumze kidogo hapa, nizungumze nguvu ya shukrani. Andika nikuonyeshe nguvu ya shukrani. Andika alafu nikupe vitu kadhaa. Andika nguvu ya shukrani. Andika nguvu ya shukrani, huku mbele utanielewa vizuri ninachotaka kusema. Nguvu ya shukrani. Jambo la kwanza nimeandika nikasema, shukrani inafungua mlango wa kibali kwa Mungu na kwa watu pia. Shukrani hufungua mlango wa kibali kwa Mungu na kwa watu pia. Shukrani inafungua mlango wa kibali. Wako watu wengi sana wanasema, Mungu naomba kibali, Mungu naomba kibali, Mungu nisaidie nipate kibali kwa watu. Kitu cha kwanza kitakachokufungulia mlango wa kibali ni kitu kinaitwa shukrani. Kuwa mtu wa shukrani. Na kuna watu, ngoja nizungumze maneno haya, kuna watu leo hii hawasaidiwi kabisa kwa sababu hawana moyo wa nini? Wa shukrani. Kuna watu mmewafungia tinted hapa. Kuna watu nasema, mtumishi, sitokaa nimsaidie yule dada, sitokaa nimsaidie yule kijana. Shida nini? Ulipomsaidia hakuonyesha moyo wa shukrani, hakuonyesha moyo wa shukrani. Nilikutana na mtu mmoja akawa ananiambia kitu cha ajabu sana. Akaniambia, mtumishi, kuna siku mtu ameniomba hela. Aliponiomba hela, yuko mbali kidogo. Aliponiomba hela nilikuwa na hela pia, nikasema ngoja nimtumie huyu mtu. Nikamuuliza nitume kwenye namba ipi, akanipa namba ya kutuma, akanipa na jina, alafu anasema akatuma ile hela na ikathibitishwa kwamba imeenda kwa fulani fulani. Alafu anasema akakaa dakika 10 yule mtu hajarudisha message kwamba asante nimepata. Akakaa dakika 20, akakaa nusu saa, ikabidi ampigie simu. Alipompigia simu akamwambia umepata hela? Akasema ndio nimepata. Akakata simu. Akasema mtumishi, yule mtu hata aje na magoti, sitokaa nimpe kitu kwenye mikono yangu. Nini alikosa? Neno asante, shukurani. Swali langu, wewe una moyo wako ni wa shukrani? Hebu saidia kumuuliza jirani yako, una shukrani? Bwana asifiwe sana. Kuna watu hawasaidiwi kabisa. Kuna mtu ulimsaidia amepata kazi, baada ya kupata kazi hata hajawahi kurudi kusema asante kwa ajili ya kazi. Kama wewe mwanadamu huwa unajiuliza hayo maswali kwamba kwa nini hajaja kushukuru na mimi simsaidii tena. Je, wewe Mungu amekufanyia mangapi na hujamshukuru? Kama wewe huwa unajisikia vibaya unapomsaidia mtu akashindwa kurudi kwa moyo wa shukrani, unajisikia vibaya kabisa. Tena unasema kabisa, huyu ataona simsaidii tena. Tunakuuliza kwa nini? Nilimsaidiaga mtumishi, hana moyo wa shukrani. Swali naligeuza kwako, kwa nini wewe unaga tabia ya kumshukuru Mungu aliye hai? Kwa nini wewe moyo wako huoni thamani na shauku kwamba Mungu asante? Kuna watu wananungunika, anakuambia kabisa, mtumishi, siku Mungu akinipa gari nitamshukuru sana. Umefeli.
Siku Mungu atakayenipa mwenzi mtumishi, nitamshukuru.